Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kuposti ujumbe ambao kama ambavyo tulikwisha kukwambia kwenye content za siku za nyuma kidogo kwamba sasa hivi Hamisa bwana design kama anakuwa anaandika jumba ambazo zinaonesha ni kujibu yale maneno ambayo yanasambaa sana mitandaoni kuhusiana na kwamba labda yeye anahangaika anateseka sababu ya ujio wa ZARI.
Kweli.
Kwa anajibu kwa mafumbo fulani hivi, lakini hilo fumbo ukilifafanua, ukilifumbua, unaona kabisa kwamba hili liko mule mule, ni kuhusiana na haya maneno ambayo yanasambaa sana.
Ukilifumbua. Maneno ambayo yanaendelea.
Unajua kuna watu ambao wanamweka huyu mdada katika hali fulani ya kusemwa semwa, ni hao wa Mbeya ambao wana act kama ni mashabiki zake.
Kweli. Mashabiki zake.
Kwa hao mashabiki sasa wenyewe wanapokuja kumtukana ZARI, unashangaa wale timu ZARI wanatukana Hamisa.
Na wao pia wanareply kwamba mbona wewe yuko hivi na hivi, mbona wewe bosi wako yuko hivi. Kwa hiyo maana yake unajikuta yeye hayu, yani yeye hajamjibu mtu wala hajatukana mtu, lakini wale samboni timu yake sasa wanachochea, yani ni wachokozi, yani wanachochea huku, alafu na huku anakuja anatukanwa yeye.
Anashindwa kwa sababu ndo wanaochokonoa.
Kwa hiyo sasa maneno yanakuwa ni mengi sana, unajikuta kuna maneno mengine.
Akitukanwa yeye, wale na wenyewe wanaweza wakaja wakaanza kupambana. Kwa hiyo ndio hivyo. Ni michaluko tu ya hapa na pale kufurahisha, siku siku zinaenda.
Kweli.
Sasa Hamisa bwana ameweza kuandika huu ujumbe kwamba yeye bwana hata kama muongee vipi, lakini inaonekana kabisa kwamba bado atazidi kusimama imara.
Okay. Kweli.
Unajua juzi hapa kuna video hivi alikuwa na post anasema kwamba anaimba wimbo wa Walter Chilambo.
Okay.
Anasema kwamba only you, napopita katika sijui katikati sijui ya mavumbi, gongo lako na fimbo yako vinanibariki Bwana.
Mfalme.
Kwao anapita katika changamoto, mavumbi, anapita katika milima, mabonde, lakini bado alikuwa anasema kwamba nakutumaini Mwenyezi Mungu utanipitisha.
Changamoto tofauti tofauti. Anamtumaini Mwenyezi Mungu kwamba wewe ndio utanipitisha, nitapita, mambo ni mengi sana.
Kwa watu wakaanza kusema, watu wakasema, leo nimesoma comment moja hivi anasema juzi Hamisa Mobetto aliokoka.
Leo kaonekana anasikiliza taarabu.
Taarabu.
Bana, watu wana mambo bana. Kwa hiyo yeye unajikuta ni binti mdogo, ni bado, kwa sababu nikasema bado ni mdogo sana, ni mdada ambaye ni mdogo, miaka 26, si 25, 26.
Ana miaka 20 na ngapi?
Mle mle tu na kina Tanasha.
Okay.
Lakini bado ukija kuangalia maneno ambayo anakutana nayo, anasema bwana nisingekuwa star. Unaweza kufikia tu ukasema, bwana mimi tu mbona niandama hivi, bwana nisingekuwa star nini, bwana ningekuwa tunajifanyia biashara tu kwa Mwanza. Lakini ndio maisha hivyo. Yaani kwa sababu ni, yani tunasema kama huwa ni sehemu ya katika maisha, yani kuna vitu ambavyo lazima upitie. Kwa hiyo kama nakutana na vitu kama vile, ni sehemu ya kujifunza katika maisha. Unasema da, kumbe maisha yako hivi ndivyo yalivyo.
Sasa hapa Hamisa Mobetto kitu ambacho amekuja kukiandika ni kwamba anasema kwamba your ability to handle the pressure that comes with your calling, akiwa na maana kwamba wewe hapo ulipo bwana, umejengwa kupambana na shinikizo linalokuja na wito wako.
Okay.
Umeumbwa kupambana na vitu vingi, maneno, umeumbwa kupambana na vitisho, umeumbwa kusimama, umepambana na masimango,
Vingi vinavyokuja. Okay. Yote ambayo yanakuja kwako.
umeumbwa kupambana na vitu vingi sana. Kwa hiyo binadamu kama binadamu, manake unapoumbwa kuna vitu vingi ambavyo vitakuface na inabidi upambane navyo.
Upambane navyo. Usio unakuja unapata changamoto fulani ndio unaanza kulia, mimi nifanyeje? Yaani maanake tuwe tayari, anatushauri sasa ni kama kwamba tuwe tayari kwa vitu vyote ambavyo vitakuja kukuface katika maisha yako. Yaani ukubaliane navyo kwamba kuna vitu vingine vitakuja ni vizuri kwako, vingine vitakuja ni vibaya kwako ambavyo vitakuumiza.
Sije ukahisi wewe unaonewa.
Lakini usijihisi kama vile unaonewa, lakini yani maana kuwa tayari kwa vyovyote. Maneno machafu utakuja mbona kijana mnaga tu anavaa suruali mlegezo, ni jambazi huyu. Yaani unasingiziwa vile kama ni huyu jambazi, mbona simuelewi. Wewe kubaliana na ile maneno yote yale huwa yanakuja, mwisho wa siku anafanyaje? Yanakwisha, yanapita zake. Kwa hiyo tuwe tayari. Hamisa na uwe tayari kwa kila kitu ambacho kitakuja kitakuface katika maisha yako. Kwa hiyo yeye hata kama anapitia wakati fulani kuna vitu ambavyo vinamfika, maanake amejengwa vile vitu kuvipokea, yani yuko tayari naye kufanyaje? Kuvipokea, kwa sababu yeye ni binadamu na maneno huwa yanaenda kwa binadamu, hayaendi kwa miti wala wanyama. Maneno yameumbwa kwa ajili ya mwanadamu, lazima uvipokee, kuwa tayari.
Kuwa tayari, au sio?
Ujumbe mzuri sana ndugu yangu. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu, kuwa tayari kwa lolote kulipokea katika maisha yako.
Kwamba unapotoa taarifa together mkaanza kutukanwa. Mbavu kinyewe.
Kuwa usipaniki. Ni kila mtu ana hobi yake. Kuna mtu mwingine anaamka tu, yani anajisikia tu anakavurugwa, hayuko vizuri hiyo siku, yani anajisikia yuko vibaya, yuko obvious, anaamua kutukana. Anaamua sasa nini si nini unafanya nini? Wewe kubaliana na kila kitu, changamoto zote katika kazi ndo kama hizo. Unataka kazi yako iwe mseleleko, hiyo inakuwa sio kazi.
Wanasema kwamba kwenye maisha binadamu bwana anapopita asipopatana na challenge tofauti tofauti, akaonekana yeye anapita mseleleko tu, ajistukie sana
Maanake hiyo alafu na kila kitu kinanyoka, kinatiki. Sasa kwa nini mimi? Mbona nyoka unalalamika, mbona mimi kwangu mambo yanaenda fresh? Kwa kumbe wewe unajikuta hiyo njia unaoenda sio sahihi. Kwa kwenye kazi yoyote lazima kutakuwa na changamoto. Kwenye maisha yako yote binadamu lazima changamoto ziwepo. Vitu kama hivi lazima zipo. Yaani huwezi kaishi free kwa burudani siku zote.
kwamba hiyo ni lazima.
Lazima yani changamoto lazima ziwepo. Kama mitume tu walikuwa wanapitia changamoto, wanapigwa mawe, wanakimbizwa, watu wanapeleka injili wanakimbizwa. Kwa maana kama mitume walipitia changamoto, je, sisi wanadamu? Wakina Yesu watu wanasema tuwasadiki, wewe tutakusadiki vipi wewe ni mwana wa Mungu? Wanamkataa, lakini bado wanafanya miujiza. Maana changamoto zipo kwa ajili ya mwanadamu. Kwa ndio hivyo inabidi tukubaliane.
Kwa Hamisa anatuhakikishia kwamba yale yote ambayo yanaendelea hayamuumizi.
Hayamtishi kwa sababu yeye amejengwa katika kukabiliana na vitu vyote ambavyo vinamface.
Maanake akija kuandika, maanake si ndio kitu ambacho yeye anakiapply katika maisha yake.
Yeah. Na ndio hivyo maanake yuko vile. Kwamba mimi bana hata muongee, hata nitukano, hata nizalaulike kiasi gani, mimi nimejengwa katika kupokea vitu kama hivi, kupambana na hivi vitu na kuvihendo, jinsi gani naweza nikaishi na katika hali hii. Umeona? Kwa hiyo yeye hata watu watakavyomuongea yeye aweza kateteleka, mtaongea hivi na hivi, wewe mara Mondi imekuwaje, kisha unamwona yuko na Mondi anakula burudani. Nyie ongeeni, mtaongea hivi na hivi, yeye anaendelea na biashara zake, kama sisi tunamwona yuko studio. Kwa maana kama angekuwa maneno yale yanamuumiza, hata nguvu ya kwenda studio asingeipata.
Angepata.
Asingekuwa na hamu hata kuandika muziki. Yaani unaimba muziki, unaimbaje huo muziki unaupata wapi wa kuimba ngoma? Kwa maana yake mnaongea lakini anachukulia ni vitu vya kawaida sana. Mnaongea hivi lakini maisha za kawaida sana hizi. Mtu anapata hadi time ya kwenda kuandika, si kaandikiwa, si kafanyeje, aenda studio kwa
Kwa hiyo nadhani hapa wa timu ZARI wakisikia ujumbe wanaweza akaacha kabisa kwamba kumbe hapa tunakuwa tunatukana upepo.
Mtu anaendelea tu na maisha zake. Kwa sababu watu binadamu wao tunapenda ukimfanyia mtu kwamba ukimchukia mtu fulani unatamani ashuke hata kimaisha, yani aonekane yuko zee, amerudi chini. Sema da, unaona alikuwa anajifanya mjuaji, unaona sasa hivi tulimwambia sisi hatufika popote. Wao wanatamani mtu ushuke, yani wanachokimaanisha wanachokiombea kifanikiwe, alafu wewe wakuone unateseka ili wafurahi zaidi. Lakini Mungu naye huwa yuko hivyo. Mungu huwa yuko hivyo. Mungu aga anamsaidia kila mtu. Kwa sababu Mungu anakuambia ukiomba kwangu utapata, na ombaye upewa, na wala sitokunyima. Kwa vitu ni vitu vizuri sana.
Kweli kabisa. E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily. E bwana, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.